Mtazamaji wa Komba TV, karibu tupeane habari za kimichezo zile ambazo zinazidi kushika hatamu kwenye mitandao ya kijamii. Tunafahamu kuwa zimebaki masaa machache kufungwa kwa dirisha dogo la usajili kwa msimu huu wa 2022 2023 kwa ligi kuu ya kandanda Tanzania bara. Kabla sijakupa usajili ambao umefanywa na wekundu wa Msimbazi wakati huu, yaani nikizungumzia majira haya, wekundu wa Msimbazi wamefanya usajili wa mchezaji wa kigeni. Kabla sijakupa taarifa ya mchezaji huyo, nikupe taarifa njema kwa Fixed. Hawa na watengenezaji na warekebishaji wa simu za mkononi wanapatikana Makumbusho Complex, kwenye jengo la Makumbusho Complex pale maeneo ya Makumbusho kwenye floor ya kwanza ya chumba namba 17 wanapatikana hapo. Hawa ni mabingwa watengenezaji wa simu za mkononi. Kama simu imeharibika, simu imeingia maji, yes, tunafahamu simu zinavyozama kwenye maji zinapopata shida, tunafahamu kutengeneza protector. Lens imepata shida, basi hao ndio mabingwa wa utengenezaji wa simu za mkononi. Kumbuka kuwa hawa namba zinazopita kwenye simu wanafanya door to door delivery, wanakufikisha pale popote pale ulipo. Nikupe taarifa ninayekuletea habari hii 17 mgongoni, ikiwa ni jezi yangu ni winga tishio, winga teleza. Nikupe taarifa njema, tunafahamu kuwa dirisha dogo la usajili bado halijafungwa, limebakia masaa machache kufungwa kwa dirisha hilo. Ninakuletea taarifa kutoka kwa wekundu wa Msimbazi majira hii ama wakati huu wameweza kumtangaza kiungo mkabaji, mkata umeme, wengine wanasema mkata kuni, kama wengine wakiita kiungo huyo raia wa Burkina Faso. Tukisema Burkinabe, Burkina Faso ndo raia wa nchi hiyo. Ametoka kwenye klabu ya Difa El Jadida inayoshiriki ligi kuu pale nchini Morocco. Anaitwa Ismaila Sawadogo, nyota aliyesajiliwa ndani ya klabu ya Simba, ana umri wa miaka 26, ni kiungo mkabaji. Anatumia mguu wa kushoto, ametoka kwenye klabu ya Difa El Jadida. Nyota huyo hapa ni raia wa Burkinabe kama alivyokujuza, ametoka kwenye klabu hiyo ya Difa El Jadida, amejiunga na wekundu wa Msimbazi. Ni usajili muhimu kwa Simba katika eneo la defense sana lenye uhitaji kwao, kwani namna Simba huwa anapata tabu sana katika bila Sadio Kanouté pakukua akiwa na majeraha. Tunafahamu kuwa wekundu wa Msimbazi walikuwa wanamtafuta sana kiungo mkabaji ambaye atakaenda kuzima umeme pale katikati. Walikuwa wanacheza na pacha mbili, namzungumzia Mdhamiru Yasin, Sadio Kanouté pamoja na Jonas Gerald Mkude, wamekuwa wakitumika sana katika eneo hilo, lakini wekundu wa Msimbazi wakaona sasa ni vyema sasa kumpata kiungo asilia mkabaji, maana wengine wote ni box to box midfielders. So tunafahamu kwamba kabla ya wekundu wa Msimbazi hawajaweza kucheza na pacha hao za wachezaji wawili, kulikuwa na mchezaji anaitwa Tadeo Lwanga, raia wa Uganda, ndio mchezaji ambaye alikuwa anacheza katika eneo hilo, akapata majeraha akakaa nje muda mrefu. Baadaye Simba wakaamua kwenda kumuondoa kikosini hapo baada ya kuona amerudi kwenye kikosi ana utimamu ule. Kabla ya Tadeo Lwanga, ni kukumbushe pia alishawahi kucheza nafasi hiyo Gerson Fraga Vieira, raia wa Kibrazil, nyota kabisa alikiwasha wekundu wa Msimbazi, lakini baadaye naye majeraha yakaweza kumuondoa klabuni hapo. Taarifa njema ni kwamba Ismaila Sawadogo ni mchezaji ambaye amesajiliwa na wekundu wa Msimbazi kwenda wakawatumikia kikosini hapo. Kumbuka Simba wanafanya marekebisho yakikabiliana na mashindano makuu matatu, Ligi Kuu Tanzania Bara, wakihitaji kuchukua kikombe ambacho kimeshikwa na mtani wao, FA ikiwa nayo imeshikwa na mtani wao, pamoja na hatua ya makundi ya kombe la shirikisho barani Afrika, hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika, huku akihitaji kufika hatua ya nusu fainali, na Robertinho Oliveira kocha mkuu naye akisema atawafikisha hata fainali bila shaka, bila kutoa ubingwa huo. Na ndio hivyo Simba ambao wanafanya marekebisho katika nafasi yao, katika safu yao ya na safu yao ya defense line. Tunakumbuka kuwa wachambuzi wengi na wadau wa soka walikuwa wanahitaji sana wekundu wa Msimbazi kupata nyota ambaye ataenda kuzima mashambulizi pale kabla hajafika kwenye eneo la mwisho, third party ya uwanja. Tunazungumzia hivyo katika backline ya wekundu wa Msimbazi. Umempata mchezaji huyo kutoka Burkina Faso, tunamzungumzia Ismailia Sawadogo, Hamed Ismailia Sawadogo ataenda kwa wanufaishaji wekundu wa Msimbazi. Kumbuka na umri wa miaka 26, tunaweza tukasema ni bwana mdogo tu kabisa, amekuja ligi kuu Tanzania bara. Tunakukaribisha bwana Sawadogo uweze basi tuone kile ambacho wekundu wa Msimbazi wamekusajili nacho. Mashabiki wa Simba mmempokeaje mchezaji huyo? Andika, dondosha komenti yako hapa hapa ndani ya Komba TV. Subscribe, comment na kushare ili uzidi kwa mwanafamilia. Endelea kusalia nasi.